Haleluya. Haleluya. Wakule kwa nyakati walioko hapa. Nyakati watu wako wako wapi? Angalia wako wawili. Nilikuwa nije mwezi wa 9 kwenye mkutano nina cancel kwa sababu hamjafurahisha kwenye hilo eneo. Ngoja nikwambie, tuko duniani kwa ajili ya kupata roho ziende mbinguni. Hiyo ndio kazi kubwa tulionayo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nimetia moyo kwenye kwingine kote, lakini hapo tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kutarajia kesho nione pamebadilika. Naomba kila mtu kesho aje na mtu. Usije peke yako. Inawezekana kuna watu Mungu anataka kuwavusha, na yamkini wakikutana na semina hii watavuka mahali. Tamani kile kinachokusaidia kisaidie na mwingine. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asante sana. Tuko kwenye somo la kutambua sababu ya mateso kwa ajili ya kupata mlango wa kutokea. Tambua sababu ya mateso ili uweze kutoka katika mateso hayo. Kutambua sababu ni moja ya ufunguo wa wewe kumove kutoka kwenye mateso na kwenda mahali pengine pazuri zaidi. Bwana asifiwe sana. Na bado tuko kwenye sababu za kwa nini mateso. Za kwa nini mateso. Tumeshaona sababu kama ngapi? Wanafunzi wazuri, sababu kama ngapi? Wanafunzi, Bwana asifiwe. Tumeshaona sababu kama ngapi? Kama tatu. Naomba mwanafunzi mmoja aseme bila kusoma. Kwani ule darasani uliposoma, kwenye shule uliyosoma, mwalimu akikupa mtihani unachungulia? Haleluya. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie mwalimu anakuambia jibu swali bila kuchungulia. Moja, sababu mojawapo. Sababu ya kwanza, kuwa mwenye haki katikati ya waovu. Asante sana. Ya pili, wakati wa kutengenezewa nafasi na Bwana. Asante. Ya tatu, wakati mbingu imekupigia kura ikikuhitaji. Kwa hiyo kuna wanafunzi vichwa huko ndani. Hebu tuvipigie kwa vichwa makofi. Hii ni semina, hii sio ibada. Bwana asifiwe. Msishangae hata nikaja na karatasi nikawagawia nikawaambia fanyeni mtihani wa siku zilizopita. Haleluya. Kumbe naweza nikawa karibu na nyinyi nikakuona vizuri. Hebu naomba kama ninaweza nikasogezea wale. Nitakuwa nimevunja amri ya 11 mwanangu leo. Kama nitakuwa sijaharibu protocol, maana mama yenu ni msafi, anataka kila kitu kikae kwenye utaratibu wake. Wow. Majeshi poleni. Poleni majeshi, poleni majeshi. Yeah. Sijamuona mama. Asante sana. Nimegundua nikiwa karibu na wewe nitajua saa unapokea na saa ambayo channel imehama iko mahali pengine. Bwana asifiwe sana. Jamani, asanteni. Mungu awabariki. Karibu kwenye Kipengele cha leo. Kipengele cha leo ni mateso yanayotokana na kupitwa na muhula wa Mungu. Kipengele cha leo kinazungumzia juu ya mateso yatokanayo na kupitwa na majira au muhula wa Mungu. Kuna kitu cha muhimu sana leo Mungu akupe kukijua. Maisha yetu yameratibiwa kwenye nyakati na majira. Maisha yetu hatuishi kiholela, tunaishi kwenye ratiba. Mungu ni Mungu wa ratiba. Nimesemaje? Mungu ni Mungu wa ratiba. Huwa anaratibu vitu na akisharatibu anaviwekea muda wa kuvifanya. Ukivukwa na ratiba ya Mungu unaweza ukabaki mahali pa mateso kwa sababu ratiba ya Mungu imekupita. Na kuna watu wako walivyo kwa sababu ratiba fulani ya kimungu ilishawapita. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu ameratibu vitu na baada ya kuviratibu akaviwekea nyakati na majira. Mimi nikwambie, hakuna ratiba utakayoipanga isidai muda. Ratiba zako binafsi ukianza kuzipangilia ratiba, kinachosababisha ratiba itimie ni muda wa ratiba. Kwa hiyo kila ratiba utakayoipanga lazima uipe muda, kwamba muda huu nitafanya kitu hiki, na muda huu nitafanya kitu hiki, na muda huu nitafanya kitu hiki. Ndio maana kuna watu wanaishi kwa diary, yaani wanaishi kwa mpangilio fulani, kwamba muda huu mpaka muda huu nitafanya kitu fulani, muda huu mpaka muda huu nitafanya kitu fulani, na muda huu mpaka muda huu nitafanya kitu kingine. Hiyo inaitwa ratiba, na huwezi panga ratiba usiiweke muda. Haleluya! Na ndio maana moja ya kitu kikubwa sana kwa wana wa Mungu ni kutambua wakati na kuukomboa wakati. Mungu asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie maisha yako yamewekewa ratiba na yamewekewa muda. Bwana asifiwe sana. Kama kuna kitu unatakiwa ujue, maisha yako yalishakamilika mbinguni. Hakuna kitu kipya Mungu anapanga. Mungu alishamaliza ratiba yako ya maisha na imepangwa kwenye kitabu chako cha maisha, na kila mtu mbinguni ana kitabu chake, na kile ulichoandikiwa ndicho utakuwa. Okay. Msalimie jirani yako, mwambie una kaunta buku yako kule mbinguni. Kila mtu ana kaunta buku kubwa tu la maisha yake, limeandikwa vyote vitakavyomtokea. Na ndio maana Mungu anaweza akakwambia vitu ambavyo vitaenda kutokea kwa mtu hata kabla hajazaliwa, kwa sababu kitabu chake kimeshaandikwa. Mungu asifiwe sana. Ngoja nikupe kaunta buku yako, kitabu cha Zaburi ya 139. Kila mmoja ana kaunta buku. Pointi namba 4, sababu ya mateso yatokanayo na kupitwa na muhula au majira ya Mungu. Mateso yatokanayo na kupitwa na majira au muhula wa Mungu. Majira na muhula ni kitu kile kile. Mtu akizungumzia majira, akizungumzia muhula, anazungumzia kitu kimoja. Haleluya. Okay. Kitabu cha Zaburi ya 139 mstari wa 13 mpaka wa 16. Anasema, maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu.
Uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Angalia mstari wa 16 sasa. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Chuoni mwako zilifanya nini? Ziliandikwa nini? Siku zilizoamriwa kabla hazijawa. Kwa hiyo kuna kitabu kimeandikwa siku zako zote za kuishi hapa. Anazungumza habari za mtu ambaye hajazaliwa, na anasema Mungu ndiye anayetuunga katika matumbo ya mama yetu, na anasema macho yake yalituona kabla hatujakamilika. Hatujakamilika, tayari siku zetu zimeshaandikwa kwenye chuo chake za mambo yatakayokuwa kabla hayajawa bado. Hii inaonyesha mimba yako ikishatungwa, kitabu chako huandikwa maisha yako. Yaani ukishaingia tu kwenye tumbo la mama yako, kuna kitabu, kuna chuo cha Mungu ambacho kimeratibu maisha yako yote utakaoishi duniani, kwamba ni muda gani kitu gani kitatokea na ni muda gani kitu gani kitatokea. Na ndio maana kuna vitu huwezi kuviforce kwa sababu muda bado. Yesu Kristo asifiwe. Kila anayezaliwa kuna namna Mungu amesha ratibu maisha yake, na zile ratiba zimewekewa majira na nyakati ili ziweze kutenda kazi. Siku zote za maisha yako zimeandikwa mahali, na hazijaandikwa kwenye kitabu kilichoko duniani, kimeandikwa kwenye kitabu ambacho ni chuo cha Mungu, kiko pale Mungu alipo. Na ndio maana kuishi maisha ya kimungu ndio kuishi maisha halisi. Kabla hujapata yale maisha uliyowekewa, ngoja nikwambie, wewe ni sababu ya Mungu duniani. Wewe sio sababu yako mwenyewe. Na aliyekuleta anajua kwa nini alikuleta, na alisha ratibu nini cha kufanya ukija duniani, na alisha ratibu utakuwa mtu wa aina gani, wa viwango gani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na kitu ulichoratibiwa kukifanya, majira yakifika, haijalishi uko kwenye utaratibu gani, Mungu atavuruga ule utaratibu ili uje kwenye utaratibu wake. Umesikia kitu amesema? Kile ulichoandikiwa duniani kikifika, Mungu ataingilia kati, yuko tayari avuruge vya kwetu ili vya kwake visimame. Kitabu cha Zaburi ya 23. Bwana asifiwe sana. Zaburi ya 23 mstari wa 10 na wa 11. Kuna mahali maisha yako yameratibiwa, kuna mahali maisha yako yamenakiliwa na yamewekewa muda kwa kila kitu kitakachokutokea, kwa kila kitu kitakachokutokea. Na majira ya kitu kutokea kwako yakifika, Mungu yuko tayari aharibu ratiba zetu ili zile ratiba zake zisimame. Ndio maana Biblia inasema kuna hila nyingi mioyoni mwa wanadamu, lakini shauri la Bwana litafanya nini? Litasimama. Lile neno hila maana yake mipango.
Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Zaburi, Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Jitaka uone, huyatangua makusudi ya nani? Ya watu. Shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Nataka uone hilo neno, huyatangua makusudi ya watu ili makusudi yake yaweze kusimama. Moja ya kitu kilichoko kwenye kitabu chako ni makusudi ya Mungu utakayoyafanya ukiwa duniani, na cha pili ni aina ya maisha utakayoishi duniani. Sijui kama umesikia kitu nimesema. Ndani ya kile kitabu kimenakiliwa juu ya kusudi lako duniani, cha kwanza, na cha pili aina ya maisha utakayoishi ukiwa duniani. Ukiwa kwenye makusudi yako mwenyewe, saa ya lile kusudi la Mungu ikifika, la kwako linabatilishwa ili la Mungu lisimame. Kama Mungu amekuweka ufanye kitu fulani na majira yake labda utafanya ukiwa na miaka kadhaa, ile miaka ikifika, popote utakapokuwa Mungu atakufuata. Ngoja nikwambie, hata kama wewe sio wa upande wa Mungu, Mungu atakuchomoa huko uliko, atakuleta upande wake ili akutumie kwa lile kusudi lake. Ndio maana unaweza kukuta watu ni wa dini nyingine kabisa, lakini kwa sababu wana kitu cha Mungu wamebeba, baada ya muda Roho Bwana atawafuata kule, atawachomoa kutoka kule, alafu atawaweka hapa, atawaandaa kwa muda fulani. Baada ya muda, ile sababu, lile kusudi linadhihirika ndani yao. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitabu chako, moja ya kitu kilichobeba ni kusudi lako duniani. Kitu cha pili, aina ya maisha. Kitu cha pili, aina ya maisha. Kitabu kile cha Wakorintho, aina ya maisha. Ngoja nikwambie, kuna aina ya maisha tunapanga na kuna aina ya maisha Mungu amekwisha kupanga. Ndio maana kukutana na Mungu ni kukutana na maisha halisi. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 nazungumza juu ya ratiba ya Mungu ambayo imenakiliwa kwenye kitabu chako kinachoitwa Chuo cha Bwana, na namna ambavyo ukipishana na ratiba na ukapishana na nyakati za Mungu, kuna aina ya maisha magumu sana unaweza ukaishi. Anasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Mambo ambayo Mungu amefanya nini? Amewaandalia wale wampendao. Mungu alishakamilisha maisha yako utakaoishi duniani tangu siku ulipozaliwa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Alishamaliza. Ameshaandaa, sio kama anaenda kuandaa, amekwisha kuandaa. Na hivyo vitu vyote ameviratibu kwenye utaratibu wake wa kimaisha, kwamba ikifika muhula fulani kuna kitu fulani kitakutokea. Sasa tuko kwenye kupoteza muhula au majira ambayo tayari yalisharatibiwa na Mungu alitaka kitu kitokee kwenye hayo majira, alafu majira yakapita. Hiyo ndio sababu ya watu wengi sana kuishi katika hali ya ugumu. Majira au muhula wa Mungu ukikupita, wa jambo ambalo Mungu aliratibu kwamba likutokee, Yale majira yakishakupita, kuna aina ya ugumu utapita nao. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaomba fungua kitabu kile cha Yeremia. Tuko kwenye sababu ya mateso, sababu ya watu kupita mahali wanapopita, sababu ya hali ambayo si nzuri sana iliyo kwa watu wengi. Sababu zinatofautiana. Leo tuko kwenye sababu ya nne. Kitabu cha Yeremia sura ya 46 mstari ule wa 17. Anasema wakalia huko, Farao mfalme wa Misri ni kishindo tu, muhula alioandikiwa ameuacha kupita. Nataka ni hilo neno muhula aliofanya nini? Alioandikiwa. Maana yake huo muhula ulikuwa umeandikwa mahali. Kumbuka kile kitabu tulichokisoma. Kile kitabu kimeratibu makusudi, kimeratibu maisha, kimeratibu na nyakati, muhula au majira ndani ya kile kitabu. Sasa muhula fulani ukifika, Mungu ruhusu kitu fulani kitokee. Umesikia kitu nimesema? Fungua kitabu cha Mhubiri. Muhula fulani ukifika au majira fulani yakifika, Mungu ruhusu kitu fulani kitokee. Mungu ruhusu kitu fulani kitokee. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3. Nimekwambia Mungu ameratibu vitu. Chochote kitakachokupata kiko kwenye ratiba ya Mungu. Kuna vitu Mungu ameratibu vikupate, kuna vitu wewe umeratibu mwenyewe. Ratiba zetu zikigongana na za Mungu, Mungu anatambua ratiba zetu, anasimamisha za kwake. Anasema kwenye Mhubiri 3 mstari ule wa kwanza, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo limewekewa nini? Majira. Na kila kusudi limewekewa wakati. Kwa hiyo kuna kuwepo na jambo la kufanya, kuna kuwepo na kusudi la kufanya, alafu Mungu anapanga muda wa kulifanya. Chochote Mungu anachopanga kwa ajili yako, kitu cha kwanza anachokipangia ni muda wa hilo jambo kukutokea. Hakuna kitu Mungu anapanga asikiwekee muda. Kama kuna kufanikiwa ni kujua namna ya kutembea na muda wa Mungu duniani. Kama kuna kukwama ni kupita na muda wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Yesu Kristo akiwa Mungu duniani alijua namna ya kutembea na ratiba ya Mungu. Mtu mmojawapo wa kumsoma alivyotembea na Mungu duniani ni Yesu akiwa Mungu. Yesu alitembea kwenye ratiba ya baba yake kwa namna ya ajabu sana. Msalimie jirani yako, mwambie chochote cha kwako kilishapangwa na kimewekewa muda. Kutokea kwa kile kitu ni wewe kuishi kwenye ule muda. Jambo la kimungu likikukosa kwenye muda wa Mungu, umepitwa na kitu kikubwa sana. Na bahati mbaya kuna kitu kikipita kimepita, huwa hakina rejea. Mungu asifiwe. Ngoja nikupe mifano michache.
Salimia jirani yako, mwambie vilio vya watu wengi, wengine ni mihula imewapita. Pale tuliposoma kwenye kitabu cha Yeremia, anasema ni vilio vilikuwa vimetanda juu ya Israeli kwa sababu muhula walioandikiwa waliuacha ukapita. Baada ya muhula kupita, angalia kilichofuata ni vilio, sio kicheko tena. Mtu yeyote anayelia yuko kwenye jambo ambalo sio zuri. Na muhula ukikupita, kile ulichoandikiwa na chenyewe kimekupita. Kwa hiyo kuna watu maisha yao yana mapengo mapengo, ratiba zao hazikushikana vizuri. Kwa hiyo kuna gap ya vitu vingi ambavyo havikutokea. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo havikutokea vinasababisha maisha yao yasiwe vile yalivyotakiwa kuonekana mbinguni. Jamani, tungeweza kuishi kwenye muda wa Mungu, tungekuwa watu wa ajabu hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Okay, kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana, kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 7. Kama kuna kitu kinaweza kikakutaabisha ni kupitwa na muda ambao Mungu alikupangia kitu kikutokea. Na kati ya mahali penye vita ni mtu kutembea kwenye muda wa Mungu. Ni vita, sio ya mchezo. Adui akikuchenga kwenye muda, amekuchenga mahali pakubwa sana kwenye eneo la maisha. Haleluya. Yohana 7 mstari wa 3 mpaka wa 6. Basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya. Kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri, naye mwenyewe ataka kujulikana. Ukifanya mambo haya, basi jidhihirishe kwa ulimwengu. Maana hata ndugu zake hawakumwamini. Angalia kitu Yesu alichowaambia. Basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu siku zote upo. Watu walikuwa wanaona huduma ya Yesu mahali walipokuwa impact yake, wakasema kama umebeba kitu kikubwa namna hii, jidhihirishe kwa ulimwengu. Ngoja nikwambie, ukitambulika kabla ya majira ya Mungu, ngoja niweke kwenye bracket hapa. Unajua kuna watu wanataka kujulikana haraka, wanataka wafike mahali wajulikane kila mahali. Ukijulikana kwa muda wa Mungu, utadumu kwenye hicho kitu kwa muda mrefu. Ukijulikana kabla ya muda wa Mungu, uta expire baada ya muda mfupi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na ndio unaweza ukakuta mtu analipuka upu, alafu anazimika upu. Usitake kukwea mahala ambapo Mungu hajataka ufike. Ni vizuri upande ngazi za Mungu wakati Mungu alivyokuwekea ngazi. Wakati alivyokuwekea ngazi. Inawezekana ngazi zako zinakufikisha juu sana, lakini huwezi fika ngazi ya 40 ukiwa kwenye ngazi ya pili. Huwezi kuruka ngazi zote ukajikuta umetoka ngazi ya pili ghafla uko kwenye ngazi ya 40. Hizi zingine hapo umemwachia nani? Ndicho kitu kilichokutana na Yesu. Unajua kila huduma ina wapambe. Wapambe wa Yesu akamwambia, no, hii huduma ulionayo ni vizuri sana isikike kwa watu wengi, ni vizuri sana isikike, watu wengi wapokee hichi kitu ulichonacho. Akasema, naam, mnajua kusikika kwangu muda bado, muda wenu upo siku zote, lakini wa kwangu umeratibiwa mbinguni, muda wangu bado, nitasikika tu. Na mimi nakwambia utasikika tu. Majira yatafika Kutambulika kwa majira ya Bwana. Heri kutambulika kwa wakati ambao Mungu amekusudia akutambulishe yeye. Na kama kuna jaribu la watu wengi ni ile ambalo Yesu alikutana nayo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Jamani, Yesu alitambulika au hakutambulika? Lakini angalia, anawaambia hapa, wakati wangu bado. Issue sio kutambulika, issue ni muda. Kutambulika nitatambulika, lakini utambulisho wangu umefungwa kwenye muda. Na mimi nakwambia kuna vitu Mungu atakutambulisha, lakini amevifunga kwenye muda. Inawezekana baada ya muda kuna watu watakutafuta kwa appointment, maana itakuwa ngumu sana wewe kuonekana. Lakini saa hii unaweza hata ukiwapigia simu wakakata, kwa sababu muda bado haujaongea. Sasa unaweza kumwambia pale mbele muda utaongea. Sema muda utaongea. Pale mbele muda utaongea. Bwana anawaambia kuhusu kutambulika, hilo unajua, lakini nimefungwa kwenye muda wa baba yangu. Muda wa ninyi wanadamu duniani upo kila saa, lakini muda wa baba yangu haupo kila saa. Muda wa baba yangu umeratibiwa. Kila jambo lina majira yake na kila kusudi lina wakati wake. Mungu ameratibu vitu. Turudi kwenye sura ya pili ya kitabu hicho hicho. Kama kuna mtu mgumu kumwelewa ni mtu anayetembea na Mungu. Kwa sababu utamwambia vitu ambavyo vingine ni vya maana sana, alafu anaweza kujibu kwa namna ambavyo sio ya maana sana. Yaani mtu anakuambia jamani, ni wakati wa hii huduma kupaa, ni wakati wa hii huduma kutambulika kila mahali, alafu anakuambia muda bado. Unaweza usimuelewe. Yaani wanamwambia Yesu, huduma yako ni wakati wa kutambulika, ni wakati wa Israeli kujua hiki ulichobeba, ni wakati wa mataifa kujua ulichobeba. Nasema naam, lakini muda bado. Na muda ulipofika, impact yake ilikuwa kubwa sana. Na nakwambia muda wako ukifika, kishindo chako kitakuwa kikubwa sana. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwepo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatilikia, mama Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia. Sio kwamba cha kufanya hakipo. Angalia mstari wa 5. Mamaye akawaambia watumishi wake, lolote atakalowaambia fanyeni. Mama ameshakaa na mtoto anamjua, ikabidi awape tuition kidogo wale walio karibu naye. Akamwambia, najua mwanangu akisema bado, maana yake ataenda kufanya. Sasa nawaandaa chochote atakachowaambia. Akili yako isijumlishe, fanya bila kuweka akili yako. Unajua ni Roho wa Mungu alikuwa anawasaidia kina Petro. Uweze ambiwa chota maji alafu upeleke mezani uchote. Wakati unajua pale mezani pale kilichotindika mezani sio maji, ni divai.
Alafu unaambiwa badala ya kupeleka divai wewe upeleke maji. Unajua utamwambia Yesu, unaenda kuniaibisha mbele ya watu, unaenda kuniaibisha mbele ya MC. Nipeleke maji wakati watu hawajatindikiwa na maji. Maji yako kila mahali. Watu wametindikiwa na divai. Watu wanahitaji divai, sio maji. Ilibidi waandaliwe kidogo wale watu. Lakini nachotaka uone ni namna mama yake alivyompelekea hitaji la mahali pale na namna Yesu alivyomjibu mama yake. Lile jambo lilikuwa limeratibiwa kwenye muda. Nimekwambia chochote cha Mungu kimeratibiwa, lakini kinatawaliwa na nini? Na muda. Ratiba ya Mungu kuwatunza watu kwenye ile harusi, nafikiri ndio maana Yesu alienda. Tafuta mahali pengine Yesu alienda harusi nyingine. Yesu alienda harusi moja tu, haimaanishi kwamba ndio harusi pekee iliyofungwa nyakati zote za Yesu. Lakini Yesu haendi mahali isipokuwa kuna mission maalum. Kitu mbingu ilichotaka kufanya pale ni kutambulisha neema Yesu aliyoibeba, yeye ni nani katikati ya hao watu. Kwa hiyo ikabidi aende, sio kwamba alienda ili ahudhurie harusi, hakwenda ili ale pilau, alikwenda kwa sababu kuna cha kufanya, na ghafla cha kufanya kikajitokeza. Angalia cha kufanya kilipojitokeza. Alipoangalia muda wa baba yake, akakuta muda wa baba yake bado, akamwambia mama, muda bado, wakati wako haujawadia. Cha kufanya kipo, namna ya kufanya ipo, lakini kinachosubiriwa ni nini? Muda. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Chochote Mungu afanyacho hudai muda ili kufanya. Naomba tufungue Zaburi 119. Kitu ili kukifanya. Yaani hafanyi kwa sababu cha kufanya kipo. Anafanya kwa sababu muda wa kufanya umeruhusu. Sasa mahali ambapo tunaweza tukachezewa ni kwenye muda. Kama kuna mahali watu wengi tumechezewa ni kwenye majira. Adui akikutwisti kwenye majira, amekutwisti kwenye maisha. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Zaburi anasema 119 mstari wa 126, wakati umewadia Bwana atende kazi. Sema wakati umewadia Bwana afanye nini? Atende kazi. Unaweza ukaona sasa kwa nini hakusema maji yaende mezani isipokuwa kwa ule muda ambao aliona baba yake anafanya kile kitu. Wewe kwambie, Yesu angepeleka yale maji kabla ya muda, yangefika mezani yakiwa maji. Wewe kwambie siri ya muujiza wa kimungu. Muujiza wa kimungu hauna mafuta ya utendaji mpaka muda umefika. Kilichofanya ule muujiza kutokea sio kule Yesu kuwaambia wachukue maji wapeleke. Ni ule muda ambao Mungu alikuwa ameuratibu, na kwa sababu alifanya ndani ya muda, mafuta ya kile kitu yalikuwepo. Moja ya kitu utakosa ukifanya kitu kabla ya muda wa Mungu, unakosa neema na mafuta ya kukifanyia. Na wepesi wa kitu cha Mungu kutokea ni neema iliyopo na mafuta yaliyopo. Nimeongea na mtu mmoja. Msalimie jirani yako, mwambie ukifanya kitu kabla ya muda wa Mungu, neema ya hicho kitu kutokea inakuwa haipo, wala mafuta ya kukifanya. Mungu atukuzwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitabu cha Luka Vita kubwa ya mtu wa Mungu kuishi maisha ya kimungu ni kuchengwa kwenye muda au majira. Vita kubwa ya mtu wa Mungu kuishi maisha ya kimungu au kufanya vitu vya kimungu ni kuchengwa kwenye muda wa Mungu. Lakini yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe. Jambo la pili, muda wa Mungu unapofika, Mungu muandaa mtu wa kutekeleza kile ambacho amekusudia kikupate ndani ya muda huo. Kama Mungu anataka ashughulike na kitu fulani kwa ajili yako, na hicho kitu kiko kwangu, ataniseti mimi kwa ajili yako. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume, mwambie jirani yako, wakati Mungu anataka kufanya kitu kwako, anamwandaa mtu wa kukitekeleza hicho kitu kwa ajili yako. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 10 mpaka ule wa 16. Wewe mwambie hakuna majira yasiyo na mtu wa kufanya hicho kitu ambacho Mungu anataka kifanyike kwako. Ndio maana Mungu akikwambia mwanangu, naenda kukubariki, wewe mtukuze Bwana kwamba Mungu ameamua kukubariki. Hizo baraka zitapita mlango upi? Mungu alishaandaa na mlango. Hivi naongea na mtu mmoja. Majira ya Mungu yafikapo, tayari Mungu ameshaseti ni nani atafanya hicho kitu, ni nani atapitiwa kama mlango ili hicho kitu kikufikie. Mungu hawezi kuseti mtu mmoja, Mungu huseti watu wawili, yule anayefanyiwa na yule anayekwenda kufanya. Mungu hawezi kuseti kufanyiwa peke yake, anamwandaa na mfanyaji. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu aandae upande mmoja. Wewe mwambie Mungu akikwambia mwanangu naenda kufanya moja mbili tatu kwako, tayari kuna mtu ameshaandaliwa kwa ajili ya utendaji wa hicho kitu, yuko tu mahali. Anasema basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama uende zako katika nchi iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba, naye amemwona mtu. Lakini Anania akajibu akamwambia, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, maana mengi aliyowatendea watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule changu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli, maana nitamwonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Mungu alipotaka kufanya kitu kwa Paulo, alimseti Anania kama mfanyaji. Ninaongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hakuna namna Mungu ataandaa cha kufanya kwako asimwandae mtu ambaye atakuja kufanya.
Kiwe ni cha kimwili. Mungu akinena cha kiroho ameshamseti mtu, akinena cha kimwili ameshamseti mtu. Mungu akinena cha kiuchumi tayari ameshaseti, akinena cha kihuduma tayari ameshaseti. Chochote Mungu anenacho tayari kuna mtu mwingine ameshaandaliwa, iwe yuko Tanzania au yuko nje ya Tanzania, lakini lazima awepo mtu ameandaliwa ambayo mbingu itapita kwake kutekeleza alichosema. Mbingu haiwezi ongea kabla haijaseti nani anaenda kufanya hicho kitu. Alimwandaa Paulo kama mfanyiwa, alimwandaa Anania kama mfanyaji. Wakati majira Paulo yamefika, Paulo akamatwa kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya kile alichokusudiwa duniani, ili kitokee kile ambacho Mungu amekusudia kimtokee, ilibidi Anania asetiwe. Nakwambia kuna mtu amesetiwa mahali, ni kama umjui, lakini Anania wako yuko mahali amesetiwa kwa nyakati na majira. Anania wako ataletwa kwako na Mungu atakutoa mahali pagumu sana kupitia Anania wako. Paulo alikuwa kwenye wakati mgumu sana, ni kipofu, haoni. Kwa hiyo alihitaji kutolewa pale na Mungu akamseti mtu wa kumtoa. Inawezekana uko pagumu saa hii, lakini nataka nikwambie Anania wako ameshaandaliwa. Kuna mtu Mungu ameshampanga, atakukutanisha naye kwa namna ya kiungu, na ukikutana naye tayari umetoka mahali ulipo, tayari umetoka mahali ulipo, na Mungu akamfunue Anania wako pale alipo, katika jina la Yesu. Anania wako na akaletwe kwako.
Amen, amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu akikwambia kitu, mwambie tayari ameshaandaa na mazingira ya hicho kitu kutokea.
Amen.
Jamaa anatakiwa atoke kwenye upofu wa kufanya hiyo kazi, tayari ameshaandaliwa. Anania, nenda, nina mtu wangu ambaye yuko mahali pagumu, yuko kwenye kona nzito, hawezi kutembea, haoni, hajui chochote kinachoendelea duniani saa hii. Nataka kumtoa hapo. Anania, wewe ndiye ambaye utakuwa mlango wa huyo mtu kutoka mahali alipo. Haijalishi uko pagumu namna gani, unapoanza kulia kwa Mungu, maana inawezekana Paulo alikuwa analia, Sauli wakati huo analia, Mungu ninaomba nisamehe, Mungu ninaomba nipate kuona tena. Bwana akamwambia nimejibu, jibu lako linaenda kupita kwa Anania. Inawezekana kuna vitu umelia, jawabu lako litaenda kupita mahala ambapo sio pale ulipowaza wewe, ni pale Mungu amewaza yeye. Kuna Anania wako ameshika kitu chako. Kuna Anania wako amebeba majibu yako. Majibu ya huduma yako yako kwa Anania. Majibu ya kiuchumi, inawezekana kuna Anania yuko mahali, ukikutanishwa naye ghafla unanyanyuka, unapita mahali ambapo hukutarajia kwamba unaweza ukanyanyuka kwa kiasi hicho. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maisha yangu Mungu amenikutanisha na kina Anania kadhaa. Yamepita kwa kina Anania. Bwana asifiwe. Wakati Mungu aliponiambia mwanangu, nitakujengea nyumba mjini, najua saa hiyo sina kiatu cha kuvaa, navaa kiatu cha kuazima. Alafu Mungu anakuambia atakujengea nyumba mjini. Unajua ni kama vile unaota ndoto kwamba nyumba itatoka wapi wakati kula yenyewe ni shida. Ndio maana wakati Mungu akiongea usiangalie mazingira ulionayo sasa, lishike neno Bwana analonena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua majira yalipofika, Anania akasetiwa. Mtu mmoja akaniambia, mtumishi njoo. Mimi nikaenda, najua ni rafiki yangu, nikafikiri kama tunaenda kuongea, nikashangaa amenikabidhi burungutu la hela. Akaniambia Mungu ameniambia hizi hela kanunue kiwanja. Nikamwambia Mungu, hukuniambia kiwanja, uliniambia nyumba. Unajua Nikajikuta nimehamia ndani, sijui gharama ya nyumba. Wakina Anania wapo kwa ajili yako. Tazama mwenzako, mwambie Anania wako yupo. Anania wako yupo mahali.
Amina. Amina.
Mungu aliandaa Anania. Siku moja naamka hivi, sina baiskeli, asubuhi naamka nina gari. Anania yupo. Msalimie jirani yako, mwambie wakina Anania wakosekanage hao. Anania ni mtu ambaye anatumika kukuvusha daraja ambalo Mungu anataka uvuke uingie daraja jingine. Kila mtu ana mtu wa kumpeleka mahali ambapo Mungu amekusudia huyu mtu afike. Mungu akuunganishe na Anania wako. Hata kama yuko nje ya Tanzania, Anania wako na alete kwako ili ukutane na kile Mungu amekusudia ukutane nacho. Hivi naongea na mtu mmoja. Msalimie jirani yako, mwambie wewe ni ana, wewe umeandaliwa Anania wako, mwambie Anania wako anakuja. Na inawezekana hii semina ni ya kumleta Anania wako. Mungu hajawahi kuandaa ratiba asimwandae mtekelezaji. Ratiba ya Mungu ikiandaliwa, wa kuitekeleza yupo. Kila ratiba yako uliopangiwa na wa kutekeleza ulichopangiwa ameshaandaliwa. Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10, wakati majira ya Mungu yanapofika, neno la kinabii huja, mkono wa Bwana unyooshwa, mtekelezaji huinuliwa. Mtekelezaji huinuliwa. Haleluya! Wakati Mungu anapomwambia Suleiman, ninaenda kukubariki, utaenda kuwa na utajiri ambao hakuna mfalme mwingine alishawahi kuwa na utajiri huo. Mungu wakati akiongea amesha seti wafalme na malkia wa nchi mbalimbali kuleta hivyo vitu Israeli. Mungu aongeapo ameshamaliza hiyo ratiba na wakutekeleza alishamaliza. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu anaenda kukukutanisha na Anania wako. Na inawezekana Anania wako yuko jirani sana sasa. Yuko jirani sana. Jirani sana.
Amina.
Ambaye Mungu atapita kwake kama mlango wake wa kutekeleza makusudi yake kwa ajili yako. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kiitwacho Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia, akamwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, angalia kitu Mungu anafanya. Ameseti kwa Kornelio, anaenda kuseti kwa Petro. Wewe mwambie, Mungu akikuseti wewe, ameshaseti na mwingine. Aseti upande mmoja. Alipomseti Anania, alimseti na Sauli, akaona mtu anaitwa Anania akimwekea mkono akimwombea ili wakikutana wasipishane. Mungu ni mkamilifu kiasi ambacho haachi maswali kwenye kile afanyacho. Angalia huo mstari unaofuata hapo chini kidogo, mstari wa 17 mpaka wa 20. Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani yake na ndani ya nafsi yake, maana yake nini maono hayo Waliotumwa na Kornelio wakiisha kuulizia nyumba ya Simoni, wakasimama mbele ya mlango, wakaita wakauliza kwamba Simoni aitwaye Petro anakaa humo. Na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono. Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta. Basi ondoka, ushuke, ufuatane nao, usione tashwishi, kwa maana ni mimi nimewatuma. Ni majira ya Kornelio kufanyiwa kitu. Mungu anamseti mtendaji ambaye ni Petro. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haijawahi tokea Mungu kufanya kitu asiwe na mtu amemwandaa kufanya hicho kitu, kiwe ni cha kiroho au kiwe ni cha kimwili. Majira yakifika, wakina Anania huinuliwa na wakina Petro huinuliwa kwa ajili ya kutimiza hitaji la Mungu kwa watu wake. Mungu alikuwa na hitaji kwa ajili ya Kornelio, ilibidi Petro aandaliwe kutimiza lile hitaji la Mungu la wokovu kwa Kornelio. Mungu alikuwa na uponyaji wa macho kwa ajili ya Sauli, ilibidi aandaliwe Anania ili atimize hitaji la Mungu. Hitaji lolote ambalo Mungu anahitaji kutenda kwa ajili ya mtu, kuna mtu amemwandaa kwa ajili ya kulitekeleza. Kuna mtu nimeongea naye, kuna mtu nimeongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie tambua majira ya kujiliwa kwako. Mwambie tena, tambua majira ya kujiliwa kwako. Kama kuna kitu Mungu anataka ni wewe kutambua muda wako, ili muda usikupite ukakuacha mahali pagumu wakati Mungu hakutaka ukae hapo. Sio kila mtu aliyoko mahali alipo Mungu alitaka awe hapo. Wengine majira yamewapita, na shida ya majira kupita ndio hayo tumeyaona. Hali inakuwa mbaya, hali inabana. Adui anapata mlango wa kuibua vita kwa sababu uwepo wa Mungu wa kukutetea kwenye hiyo hali sasa unakuwa umesha kupita. Tunaenda kuingia kwenye maombi dakika chache, na maombi yetu ni haya: majira yaliyopita, rehema za Mungu zikaje juu yako, kukuondolea hiyo hali unayopita nayo, na mkono wa Bwana ukakukutanisha na Anania wako. Jesus. Lakabosit. Mkono wako ni Mungu unaishi, Mungu wewe Baba, Mungu Yamewadia au yaliwadia yakapita. Inawezekana kuna mahali upo sasa, lakini ni majira fulani yamekupita. Kuna hali unapita nayo, ni kama Mungu anakuambia, mwanangu, hii hali sikutakiwa uwe nayo leo, nilishaandaa wewe utoke hapo tangu jana, tangu juzi, tangu mwaka uliopita, tangu miaka 3 iliyopita, nilishaandaa utoke hapa. Na kama ni majira yako ya kitu fulani kutokea, na Mungu ameshakusemesha, Mungu akamwandaa Anania, Mungu akamuinua Anania wako popote alipo, popote alikofichwa, akukutanishe naye. Bwana Yesu, ujumbe huu haujaja bure. Ulinisemesha leo niongee ujumbe huu. Huu ujumbe unamtafuta mtu mmoja aliyoko mahali hapa ambaye ni majira yake yamecheleweshwa, ndio maana anapita hapo anapopitia. Ninaomba yale madaraja yaliyorudi nyuma leo yakapelekwe mbele kwa spidi, yakamfanya akaingie katika yale uliyomwandalia duniani. Kile kitabu chake kinasoma aina ya maisha fulani ambayo alitakiwa saa hii awe anayaishi, lakini kuna namna nyakati zimepita na hajaingia kwenye. Kuna mtu saa hii alitakiwa amiliki labda gari, kuna mtu saa hii huduma yake ilitakiwa iwe kubwa, kuna mtu saa hii alitakiwa awe mtu fulani, lakini kuna mahali yupo na ukimwangalia moyo wako unapata shida kwamba kwa nini huyu mtu wangu yuko hapa, sikutaka awe na haya maisha. Baba, vita ilitokea kwake ya kumchelewesha kwenye nyakati zilizoratibiwa, kwenye majira yaliyoandikwa kwa ajili yake. Baba, ninaomba rehema, ninaomba toba pale ambapo hatukujua, hatukuelewa, hatukufunguliwa macho tukaona, masikio yetu hayakuzibuliwa tukasikia ukinena. Ninaomba rehema zako, yale mafuta yaliyokuwa yameachiliwa ya kutuinua kwa wakati huo, Bwana unaweza ukaturehemu kwa wingi wa rehema zako, ukayarudisha hayo mafuta kwa huyo mtu sasa, ukarudisha mkono wako juu yake tena, na hatimaye akaona kutoka mahali alipo. Na Mungu, ninaomba mletee Anania wa kumtoa hapa. Bwana anaenda kurejesha majira yako yaliyoondolewa, majira yako yaliyocheleweshwa, majira yako yaliyozuiliwa na adui, ili uishi kwenye kipindi kigumu cha kulia. Kuna vitu kwako vimezuiliwa kwa sababu majira yalipita. Bwana Yesu, ujumbe huu unamtafuta mtu huyo, mtu hata kama ni mmoja, kama ni watatu, kama ni watano, kama ni sita, kama ni wote, jina lako litukuzwe. Lakini ujumbe usirudi mbinguni mpaka huyo mtu ametendewa hilo jambo la Bwana. Huu ujumbe hautakurudia Bwana mpaka huyo mtu ametendewa hilo jambo. Masoko petila setila pa In the name of Jesus. Ninakufungua pale ulipofungwa. Ninakutoa pale ulipowekwa. Acha kwa jina la Yesu aliye hai. Umepitisha kwenye mateso ya muda mrefu. Toka wewe unayefanya vita naye. Toka na usimguse tena. Kwa jina la Yesu. Out! Out! Toka! Toka! Baba, hawa ndio waliocheleweshwa majira na vita iliyotumwa kwao. Ndio. Toka kwa jina la Yesu. Toka! Toka! Ninamfungua kwenye hicho kifungo. Namfungua kwenye hiyo madhabahu. Ninamfungua kwenye hayo maneno na sadaka. Ninamfungua kwa damu ya Yesu. Makasokope. Risa katakaba. Kwa jina la Yesu. Baba, yoyote aliyecheleweshwa majira, aliyoko mahali hapa, mkono wako uende pale alipo, na majira yake lazima yaachiliwe. Majira yako lazima yaachiliwe, lazima yaachiliwe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninayafungua majira yako, ninayafungua majira yako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sika paseta pesa paya sheka maso katika jina la Yesu. Baba, yeyote aliyecheleweshwa majira, aliyoko mahali hapa, ambao majira anayeishi sio ya kwake, majira yake yamedhulumiwa, majira yake yametekwa, majira yake yamezuiliwa. Ndio ili neno la kukomboa majira litoe mahali alipo, lipeleke kwenye majira halisi. Soko papa papa tata tata. Soko papa papa tata tata. Soko papa papa tata. Bwana anakujua, yeye ndiye aliyekuleta duniani, anajua unatakiwa uweje sasa na ukoje na kwa nini uko hivyo. Bwana na akaseme na wewe, akaongea na wewe, hata usiku wa leo akakuonyesha ukweli wa maisha. Kuna watu hawako kwenye ile halisi ya maisha yao. Rosita pakata resekete kapa resekete kapa. Ninayakomboa majira yako yaliyocheleweshwa kwa damu ya Yesu. Nakomboa majira yako yaliyocheleweshwa. Nakomboa majira yako yaliyocheleweshwa. Nakomboa majira yako yaliyocheleweshwa. Nakomboa majira yako yaliyocheleweshwa. Kila mtu ambaye majira yake yamecheleweshwa kwa damu ya Yesu, chia majira yake, chia majira yake, chia majira yake kwa jina la Yesu. Ndio, chia, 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 chia. Chia majira yake, chia majira. Pale mlipomweka kwamba atakuwa hapo daima, leo mkono wa Bwana umenyosha, umemtoa, ametolewa kwa jina la Yesu, ametolewa kwa jina la Yesu, ametolewa kwa jina la Yesu, ametolewa kwa jina la Yesu. Free in Jesus name. Sema Bwana Yesu, popote majira yangu yaliposhikiliwa, ili maisha yangu yadumu kwenye maumivu, yadumu kwenye mateso, yadumu kwenye ugumu ninaopitia, ee Bwana, ruhusu majira yangu, ruhusu majira yangu yanijilie tena. Seke masoto shuka payata. Kuna watu wamecheleweshwa majira yao, majira yao ya ndoa, majira yao ya elimu, majira yao ya uchumi, majira yao ya huduma. Kila aliyecheleweshwa majira, Baba, ninaomba hayo majira yakafyatuliwe pale yaliposhikiliwa kwa jina la Yesu. Hayo majira yakafyatuliwe.
Masokope. Simamisha yule mama. Lakini yule mama mmemtaabisha sana sana, na leo kesi yake inaisha, kesi yake inaisha leo, na hamtajirudia tena kwake katika jina la Yesu Kristo. Ni mwisho wa yote yaliyokuwa yanatendeka kwake, ni mwisho wa yote yaliyokuwa yanatukia kwake. Mama, utaona hiyo vita tena. Majira yako yamebadilishwa. Rapa sote. Ora baba sote. Seka baba sote. Risa baba sote.
Asante Yesu.
Katika jina la Yesu. Nenda angalia kwa njia ya mtandao. Majira yako yaliyokwamishwa mahali na unaishi maisha magumu na ya mateso, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana na toka hapo na majira yako yarejeshwe kwa jina la Yesu aliye hai. Amen.